Nina maswali kidogo na wewe, na pengine kupitia maswali haya tunaweza tukabadilishana mawazo kidogo, na maswali ambayo pengine hebu yatafakari. Zipo moments zimepita kwenye maisha yako na maisha yangu, moments ambazo uliwahi kuwa happy, unaikumbuka ile happiness uliyokuwa nayo. Ziko moment ambazo miaka yuko pengine uliwahi kuwa na hofu fulani hivi, but nikikuuliza leo, una sample ya ile happiness au una sample nionyeshe kidogo ya ile hofu uliyokuwa nayo miaka mitatu miwili iliyopita au pengine juzi? Can you show me the sample? Hakuna. Unaweza kunionyesha sample ya wiki mbili zilizopita? Show me the sample of wiki mbili zilizopita, nionyeshe. Hakuna. Na pengine last week, pengine au mwaka uliopita ulikuwa na wazo fulani la future, dream fulani. Do you have it? Kuna siku ulivaa nguo ukapendeza, ukawa vizuri kabisa. Can you show the sample ya ile feeling? Utakachokigundua ni kwamba everything is passing. Kila kitu kinapita, hata kama kiwe na experience kubwa kiasi gani, kinapita, kinapita. Emotions zinapita, memories zinakuja na kuondoka. Hakuna feeling ambayo ni permanent. Sasa hivi unajisikia hivi, sasa hivi unajisikia hivi. Mwaka fulani ulikuwa unapenda sana nyama ya kuku, sasa hivi huipendi. Mwaka fulani ulikuwa upendi maharage, sasa hivi hamu imekuja. Everything is passing. Everything is passing, passing, passing. Time is passing. Time also is passing. People pia wanapita kwako. Matukio mbalimbali unayaona yakipita, yanapita, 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 yanapita. Hihi, hata mwili wako hauko permanent. Yes, mwili wangu hauko permanent. Mwili ulivyokuwa miaka 5 iliyopita sivyo ulivyo sasa. Ulivyokuwa miaka 20 iliyopita sivyo ulivyo sasa, na sivyo utakavyokuwa kesho. Kila siku seli zinakufa, seli mpya zinazaliwa every day. Kwa even your body is not permanent, is passing, is passing. Emotion kama nilivyosema, they are also passing. Kila kitu kinapita, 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 kinapita. But one thing hapa nataka unisikilize vizuri. Kama kila kitu kinapita, unaona kinapita, time is passing, emotions zinapita, fikra zinapita, situations zinapita, joy and happiness zinapita, anga, njaa na shibe vinapita, ladha fulani ya chakula imekuja na kupita. Kila kitu kinapita, kinapita, kinapita. Swali la msingi ni kwamba kama kila kitu kinapita, maana yake na wewe unakiona mpaka mwili wako unauona ukipita, maana yake kuna kitu kinachoshuhudia hivi vyote vinavyopita, na ni wazi kwamba hicho kinachoshuhudia muda unapita, emotions zinapita, body is passing, people are passing, chenyewe hakipiti, kiko stable. Yaani sawasawa na mawingu yanapita, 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 lakini sky, anga lipo, mawingu yanapita kwenye sky, but sky nalo linatembea, sky liko stable. Kwa hiyo ili uweze kusema vitu vinapita, hiki kinapita, muda unapita, maana yake wewe unaovitazama hivyo vitu, maana yake wewe haupiti. You are stable. Who are you?
Who are you ambaye unashuhudia kila kitu kinapita, even your body is passing. Pia unajua uhai wako physical, uhai wako physical na wenyewe unajua unapita, na kuna muda kabisa unaaga watu, jamani, my time kwenye huu mwili imekwisha, huu mwili muda wake umekwisha. You know that. Na wewe unajua experience ya watu ambao wameweza kusikika wakisema haya, na watu wote huwa tuna experience hivi vitu. Sasa kama sisi tunaweza kushuhudia mpaka mwili ukiwa unapita, are we body? Kama sisi tunaweza kushuhudia mpaka hisia zikiwa zinakuja na kuondoka, maana yake tuko nje, tuko stable mahali. Sisi ni hisia. Who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Wewe ni nani ambaye unaushuhudia mwili ukipita, unaushuhudia mawazo yakipita, matukio yakipita, siku zikipita, miaka, karne, teknolojia zinabadilika, but vinapita kama mawingu, lakini wewe haupiti, wewe uko stable. Maanake kama unashuhudia vitu, maanake wewe uko pembeni ya hivyo vitu, wewe sio sehemu ya hivyo vitu. Unaweza kuwa katikati ya hivyo vitu, kama mtu ambaye ananyeshewa na mvua, anashuhudia matone yanapita, matone yanapita, matone yanapita, lakini yeye yuko stable. Who are you? Who are you ambaye kila kitu unakiona kama mawingu kinapita, kinapita, kinapita? Who are you? Who are you? So ukitaka kujua who are you, jua wewe sio nani. Ukitaka kujua wewe ni nani, jua wewe kwanza sio nani. Maanake kama vitu vyote hivi, magari, majumba, mwili, emotions, vyote tunaviona vikipita, maana yake sisi tumesimama mahali, tuko mahali ambako hatupiti na tuna witness, tunaona, tuna observe kila kitu kinapita. Who are you? Ukijitazama katika tafakari hii, unajiona ukiwa na shape fulani, umbile fulani. Maanake vyote vyenye maumbile tumesema vinapita, vyote vyenye shapes vinapita. Do you see yourself ukiwa na rangi fulani? Do you see yourself ukiwa na muonekano fulani? Vyote vyenye muonekano vinapita. Who are you? Do you have a shape? Una shape yoyote? Una age yoyote? Una kabila? Una dini yoyote? Una cheo chochote? Kama mwili wenye lebo za mavyeti, mwili wenye lebo za mauchungu, mwili wenye kumbukumbu za mateso uliyopitia, mwili wenye memory ya hofu ya vitu unavyovihofu, vyote vinapita. Wewe ni nani? Shida inayotukuta watu wengi, tumejiunganisha na haya mawingu yanayopita, tunajiona na sisi tunapita. Wengi tumejiunganisha na huu mwili, mwili unavyokaribia kuondoka duniani tunajiona na sisi tunaondoka. Sisi tumejiunganisha na memories, kwa hiyo tunaumia mioyoni mwetu kwa sababu tunahisi na sisi ni sehemu ya memory. Lakini trust me, nimekuonyesha hapa kwamba everything is passing, kila kitu kinapita, but wewe haupiti. Upo, ulikuwepo, vitu vikakukuta, vitaondoka, vitakuacha. Who are you?
Shida inayotukuta ni kwamba tunajiattach na vitu vinavyopita. So I want you to take this time. Hebu tafakari na mimi, mimi ni nani? Nisiye na shape yoyote, nisiye na umri wowote, nisio na jina lolote, nisio na rangi yoyote, nisio na kabila yoyote, ambaye sina taifa lolote, ambaye sina elimu yoyote. Who am I? Mimi ni nani ambaye vitu vyote wanaviona vinapita kama mawingu, kama mawingu, kama mawingu. It's like tuko kwenye maisha haya tunaona movie ya vitu vinavyopita. Chochote ulichokiona na kukiexperience toka umezaliwa hakijawahi kukugusa wewe, kiko around you. Yaani wewe hautumii macho yako kujiona ndani mwako. Wewe uko ndani mwako, unaona kava lako la mwili. Kila kitu unakitazama kutokea ndani, from that emptiness. Emptiness kutoka kwenye consciousness, kwenye utupu huu, everything kinaonekana kikipita like a sky. Who are you? Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Una jinsia? Una miaka? Yes, mwili wako sasa hivi una miaka 40, 35, pengine 50. Wewe una miaka? Yes, kuna vitu umeambiwa huwezi kufanya kwa sababu huna degree. Wewe una degree. The beautiful part ni kwamba vyote, huu mwili wote unaopewa sifa za madigrii, akili na nini, vyote vinawekwa hai na nguvu iliyoko ndani mwako wewe, ambaye huna degree, huna jina, huna kabila, huna umbile, huna umri. You are just nothing. You are just emptiness. So I want you to put your focus kwenye wewe. Weka focus yako na weka macho yako kwenye wewe. Nikisema weka macho yako simaanishi macho haya, weka attention yako kwenye wewe. Na ukiona unaweka attention kwenye lisura fulani unaloimagine kichwani, you are missing it. Wewe huna sura yoyote, huna shape yoyote, you are just nothing. You are just emptiness. You are just stillness. Sasa if you can find yourself, endelea kujipekua, who are you? Chochote unachofikiria ni wewe. Ukiona tu, ukigundua kinapita, jua kabisa hicho sio wewe. Nywele, sio mimi, zinapita tu. Mwili au sio mimi, unapita tu. Kwa sababu na nitajuaje kama sio mimi? Kama nina observe, nina kiwatch kinapita, maana yake mimi niko pembeni, mimi sio huyu. Niambie ni kitu gani ambacho hakipiti unachokijua wewe katika mwili wako, katika maisha yako. Alafu vipekue vyote, viondoe vyote. Ukishajua wewe sio nani, kitakachobakia ndio wewe. Who are you? Who are you? Who are you? I am.
I am. Ni kama vile unajisikia kubandika lebo I am a child, chochote utakachobandika hapo kinapita tu. I am father, kinapita hicho nacho, wewe sio father. I am Tanzanian, na chenyewe kinapita, sio. I am happy, furaha na yenyewe inapita tu. I am joyful, kinapita tu nacho hicho. Who I am. I am. I am poor, umaskini na vyenyewe vinapita tu, temporary, vitu vya nje, lebo. I am rich, vinapita tu. I am sad, nina huzuni, mimi ni, vinapita. Mimi ni mwoga, lebo zote zinapita. I am. Jaribu kubaki na I am iliyo uchi, I am ambayo haina lebo yoyote, lebo ya umri, shape, kabila na kila kitu. And stay kwenye hiyo feeling, stay kwenye hiyo feeling ya emptiness, alafu observe kila kitu kinachopita maisha yako, maishani mwako kama mawingu tu yanayopita. Hisia zinapita, changamoto zinapita. Don't attach, usijiunganishe na kitu ambacho sio wewe. Your life will be so, so smooth. Hasira zitakuja, zitapita. Uchungu utakuja, utapita. Watu watakutukana, vitapita. Nothing will be permanent in you. Na utajikuta wewe you are not touched. May God bless you. May God bless you. This is the secret, the top secret. Hii ni siri ambayo tunafichwa na ni siri ambayo tuko nayo mikononi mwetu. Haiko kilomita 2 kutoka kwako. It is you. But tuko kwenye illusion ya maisha ambayo imetuficha hiki kitu. Endelea kusikiliza, irudie hii voice note, rudia, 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 na nguvu ya Mungu iambatane na wewe katika tafakari. Na once akili yako ikiclick, that is the end of suffering. End of suffering. Hutakuwa na stress ya kitu chochote. Yes, matukio ya stress yatakuja, they will not touch you. Yes, matukio ya huzuni yatakuja, lakini hayatakugusa. Find yourself. Actually, wewe unayesema find yourself, you are the self. Yaani sawasawa na mtu ambaye anatembea kuzunguka, anaitafuta miguu yake, kumbe anaitumia miguu hiyo hiyo kuitafuta miguu. Hii ndio fumbo. This is the mystery of life. May God bless you. I love you. Thank you.